Maradhi pia chukua tu ya saratani, chukua kama maradhi mengine ya kawaida, na kikubwa tuondoe hofu pia. Twende tufanye uchunguzi. Unapofanya uchunguzi mapema, tatizo likigundulika, unapata matibabu vizuri kabisa na unaendelea na maisha kama wengine wanavyoendelea. Ndio maana tunamuona shujaa Bwana Emmanuel Chilumba. Angekuwa na dhana ile kwamba nikienda kuchunguza nitakufa mapema, huenda hata leo tusingekuwa nayo, kwa sababu saratani huenda ingesambaa katika stage ambayo haitibiki tena na angerani. Kwa hiyo unapobaki nyumbani, wewe ndio unakaribisha kifo. Kwa hiyo tuamke sasa, tuwe na desturi za kufanya uchunguzi wa mapema.
Sawa. Shujaa wetu wa saratani, vipi saratani inatibika?
Ya, aina nyingi za saratani hutibika na kupona kabisa.
Yeah.
Iwapo tu itagundulika mapema. Ya, saratani walau ikigundulika kwenye hatua ya kwanza na ya pili huweza kutibika na kupona kabisa.
Labda Emmanuel, wakati unatueleza hapo kuhusiana na masuala ya kugundulika mapema na kupata matibabu, ukitumia ushuhuda wako wewe kama wewe, tupitishe hapo kwa uzuri kabisa kwamba uchunguzi wa mapema unaweza kutupa mashujaa wengi wa saratani kwa kiasi gani? Kwa sababu unajua kumbe kumbuka pia watu tunaongea hapa kabla tujaingia studio uniambia kwamba saratani ni namba 4 kwa kusababisha vifo nchini Tanzania, right?
Ndio, ndio.
Aha, lakini duniani ni ya pili.
Ndio.
Sasa kumbe njia ya kudhibiti na kudili na saratani ni nyepesi tu, swala la kutambua mapema na kuwahi matibabu. Sasa tukikutumia wewe kama case study, tunaomba utupitishe hapo kwa uzuri kabisa kwamba huu uchunguzi wa mapema utatusaidia vipi kupata kuwaokoa watu wengi ambao wanakufa kwa saratani.
Asante Bwana Kivuyo. Nikianzia na uchunguzi wa mapema, kwanza kabisa tuwe na